Kwa nini siku hizi umeacha kwenda kanisani?
Mimi nikitaka gari naombewa, mchungaji akitaka gari anachangiwa. Kuna mahusiano mengine ukiangalia tu unajua hayafiki popote.
Kwa mfano,
mlevi na simu yake. Ukitaka kupunguza marafiki feki, jifanye una matatizo, utampunguza hadi huyo bebi wako.
Ni kitu gani ambacho hauna na hakikupi stress kabisa?
Rolls Royce. Natafuta mchumba awe anajua kufua na kupika tu, hivyo vingine mimi situmii. Stress ni ugonjwa wa matajiri. Wewe kinachokusumbua njaa, wivu na wingi wa madeni.
Mbona unaonekana una mawazo sana leo?
Nakumbuka zamani nilivyokuwa naogopa wavuta bangi. Sasa hivi nimekuwa mvuta bangi mwenyewe na amani tu. Siku ya harusi yangu kutakuwa na mapumziko kidogo. Yaani unaenda kwenu kula afu unarudi kutoa zawadi.
Unadhani kwa nini pombe ni haramu?
Usikute pombe ni jasho la shetani.
Chaneli gani mzuri Tanzania inayoonyesha vipindi vinavyoelimisha jamii?
WhatsApp.
Watu wanasema unatafuta umaarufu kwa kuvuta bangi.
Hata nguruwe kapata umaarufu kwa uharamu wake. Ukiona mtu anaomba kwa Kiingereza, hujua hajapigwa vizuri na maisha. Kuna mahusiano mengine ukiangalia tu unajua hayafiki popote.
Kwa mfano,
mlevi na simu yake. Kuna mahusiano mengine ukiangalia tu unajua hayafiki popote.
Kwa mfano,
mlevi na simu yake.